Kwa jina la Yesu ninakubariki wewe na familia yako, wewe na watoto wako, wewe na mume wako, wewe na biashara yako. Kila utakachokifanya kimebarikiwa.
We welcome you to our church, Nuru Pentecostal Church, on our services that will be held on every Friday, starting from 4 p.m. There will be a great man of God, Pastor Samson. He will be here on every Friday.
Imani isiyo na mashaka inaleta majibu sahihi kwenye maisha yako.
Apostle Samson ana siku 30 za maombi. Ni kwa namna gani anafanya maombi? Anataka wale ambao mnasumbuliwa na magonjwa kuwaombea na kupokea uponyaji.
Je, unahitaji Mungu akujibu kwa viwango vikubwa? Usichanganye imani yako na kitu kingine chochote. Vumilia katika kumwamini Yesu Kristo peke yake. Usichanganye uganga na vikwazo vingine vyovyote vinavyoweza kumsababisha Mungu akageuza maamuzi ya kukujibu maombi yako.
Unavyoniona hata mimi nilikuwa naumwa, lakini baada ya kufika kanisani kuna neno linaendelea na mimi nikapona humo.
Wiki nitafika mahali ulipo, naweza nikaja nyumbani nikaombea nyumba yako, nikaombea watoto wako, nikaombea kazi yako, popote pale unapoguswa mimi nifike, nitafika. Mungu akuponye chochote kinachokusumbua. Amen, amen, amen.
Roho ya maombi iendelee kuzidi kwa jina la Yesu.
Sema nimepokea. Kwa imani wewe waliomwaga damu za mafahali wakasema ya kwamba hautavuka hapo, wakamwaga damu za ng'ombe, wakamwaga damu za kuku, wakamwaga kwenye madhabahu yao. Roho wa Bwana ameniambia nikuambie leo, damu ya mwana kondoo imekwisha kumwagika, imefunika hizo damu zao, na kwa imani unaenda kuinuka na kuangaza. Kwa imani pokea hilo katika jina la Yesu.
Lete wagonjwa mbalimbali, nawalika watu wote, dini zote, karibu. Apostle yuko mahali hapa anafanya maombi makubwa sana, na utapokea. Una mgonjwa nyumbani, acha kumhangaisha, acha kwenda kwa waganga wa kienyeji, hawatakusaidia. Yupo Mungu ambaye atamtumia Apostle Samson.
My name is Joel Henry, and I will be here, and I will be happy to see you guys. Thank you.
Leo unatakiwa uisikie sauti ya Mungu na uyatende mapenzi ya Mungu ili ufikirie ile hatima ambayo Mungu anataka kufikisha katika jina la Yesu.
Tuna ibada nzuri ya Ijumaa. Hii ibada ipo kwa ajili yenu. Hatuchagui dini, hatuchagui mtu, mnakaribishwa wote. Kama kuna mgonjwa, muhitaji, unaona kabisa mtu ana shida mbalimbali, unakaribishwa. Ibada ipo kwa ajili yenu. Kuna mambo mazuri, mambo mazuri sana. Mpaka sisi tunawakaribisha, tumeponya na tumepokea. Tunawapenda sana, karibuni sana. Majina yangu naitwa Rebecca Henry, ni muumini wa hapa. Nitapenda kuwaona.
Napenda kuwakaribisha sana Nuru Pentecostal Church. Ni mtu yoyote ambaye unanisikiliza, nakukaribisha sana. Karibisha sana vijana wenzangu, naomba uweze kuungana na sisi ili uweze kupokea muujiza wako, uweze kumwona Mungu akikutendea na akikuinua ukawa ushuhuda kwa wengine. Karibuni sana. Kwa majina naitwa Julia Simon, nakukaribisha sana.
Njooni tumuone Mungu, njooni tujifunze neno la Mungu. Nawakaribisha sana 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 na Mungu awabariki.
That God has prepared something for you. We need you to come here and see and receive your miracle as per your faith, and God will be very, very proud to save you, and really, really, really welcome you guys. Thank you.
Yupo Mungu ambaye atamtumia Apostle Samson, atafanya maombi na wewe utapokea afya.
Kwa hiyo hali yako ya kupoa kiroho ni kwa sababu umekataa maongozo ya Mungu, ndio maana umepoa kiroho. Ulikuwa unaomba ukaacha kuomba, na unapoacha kuomba ndio maana unasikia uchovu. Lakini leo unatakiwa uisikie sauti ya Mungu na uyatende mapenzi ya Mungu ili ufikirie ile hatima ambayo Mungu anataka akufikishe katika jina la Yesu.